Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Sasa kipindi hiki ni Tiririka na leo kinatokea hapa katika soko la Kadunduli, kata ni kata ya Mabawe. Naenda kuzungumza na wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanafanya biashara katika soko hili, kujua wanafanyaje biashara katika mazingira haya, lakini pia ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo. Kaka, mambo vipi?
Fresh na kama kawa.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Chazi.
Chazi wa wapi?
Chazi wa Kumbugora,
Hivi hicho kijiji kinapatikana kata gani?
kata ya Mabawe.
Okay. Nakuona huko hapa na dada mnapiga piga story au ndo wote mpo kwenye biashara hapa?
Amna, tunapiga story hapa wengine.
Na anafanya biashara kati yako wewe na
Mimi hapa.
wewe unafanya biashara ya sabuni sio? Hivi hizi sabuni unazipata wapi na zinatengenezwa wapi?
Hizi sabuni nazipata Kabanga, ila sijui zinapotengenezwa ni wapi.
Na kwa kipindi hiki tunaona watu wengi sana wanalalamika kwamba vitu vimepanda bei. Vipi kwa sabuni, zimepanda pia au bado ziko pale pale?
Amna, mimi sabuni naona zinapanda bei.
Na kwa kuwa zimepanda, pengine labda katika ufanyaji biashara wako ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Mimi changamoto ambazo nakutana nazo, sema kama hawa wateja ambao tunawauzia, una sabuni imepanda bei ila hakuelewi, kwa hiyo kuna unauza na usiuze kwa kutokana na kupanda bei.
Na biashara hii pengine ndo unaitegemea ikuendeshee maisha au kuna kazi nyingine ambazo unafanya?
Amna, yani kiufupi mimi ni mkulima, kwa hiyo kama hapa ni kutafuta matumizi madogo madogo humu, mambo yanaendelea namna hivyo.
Umeshaoa? Na pengine labda biashara hii kwa changamoto ambazo zipo inakuongezea kipato au unakuja tu hapa kama kupoteza muda?
Mi kipato changu hapa cha kupata ni kama ndio yale matumizi madogo madogo ambayo nimekuambia toka mwanzo. Kununua kama sabuni, mafuta hapa napata, mambo yanaenda.
Nini ambacho unatamani kifanyike ili pengine labda biashara yako iweze kuwa nzuri?
Hapa ingewezekana hapa kama hawa ambao ambapo tunazitoa na wenyewe wakashusha bei, ndio mambo yangeenda vizuri, ndio na mimi hapa mambo yangeenda.
Na vipi mazingira, naona hapo nauza sabuni, ikitokea mvua imenyesha inakuwaje? Kwa sababu tunajua sabuni zikinyeshewa changamoto pia.
Hamna, mvua penyewe ikinyesha ndio hivyo, unaenda kujiazima kwa jirani hapo, unajikinga hapo. Naona kuna tunyumba nyumba kwenye maturubai, mambo yanaenda namna hivyo.
Nini kifanyike ili kuboresha soko hili?
Yaani hapa kifanyike katika hii soko iboreshwe. Sasa hapo siwezi nikaelewa hapo cha
Kauli yako kwa serikali ili kuweza kuboresha mazingira ya soko hili. Si mnatoa ushuru?
ushuru wenyewe tunatoa na sioni ushuru unaenda wapi, maana naona uchafu hapa ndio hivyo unazagazaga, ila kila siku kila Ijumaa toa ushuru, usipotoa kama mimi hapa nisipotoa sabuni hapa zinachukuliwa wanapeleka.
Na zikipelekwa unazipataje sasa?
Na zikipeleka ananiambia utanifuata.
Ukiwafuata inakuwaje?
Na nikimfuata nampa hiyo, na nisipompa sabuni anaenda nazo.
Wanachukua boksi zima.
Amna, kama hapo ushuru 500 nachukua sabuni mbili ambazo na ushuru unafanya tunazidi.
Nikushukuru sana. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Zawadi.
Unaishi wapi?
Naishi humu humu.
Unaishi humu sokoni?
Sina biashara mimi.
Sawa, lakini si nimekukuta hapa tunapiga story. Unaishi humu sokoni?
Hamna.
Unaishi wapi?
Mababa.
Mabawe kijiji gani?
Data.
Wewe unajua tu Mabawe?
Mimi ni mgeni humu data.
Ni mgeni. Unazungumzaje mazingira hapa sokoni tangu umefika?
Kabisa mimi siyajui hata.
Lakini si unaona mazingira yalivyo, umeyapenda, umeyafurahia au kuna changamoto yoyote?
Kwa kuwa tu matembezi yangu, mazingira tu nimeyapenda.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, kusikia hapa vijana wakizungumza kuhusiana na biashara ambayo inafanyika hapa. Na kipindi ni Tiririka, lakini mimi sina cha kuongeza wala cha kupunguza, lakini naweza nikasogea hapa, labda naweza nikazungumza na mmoja wapo. Mzee, habari?
Kwema.
Habari.
Salama.
Naitwa nani?
Mimi sio mfanya biashara.
Si mnunuzi, tunataka kujua changamoto mnazokutana kwenye kununua na kuuza pia.
Simoni Stefano Jamhwenye.
Sasa hivi tunasikia watu wengi sana wanalalamika kwamba bidhaa zimepanda bei na pesa haionekani. Vipi kwa upande wako?
Ni kweli wewe si unaona saa hizi nimenunua sabuni hizi hapa. Hizi sabuni ndogo ndogo wananiuzia za kutoka Burundi, sasa wananiuzia tatu buku 1000, maana yake tatu.
Hapo awali ilikuwaje?
Hapa ni Kadunduli.
Yaani mwanzoni bei zilikuwaje?
Mwanzoni hapa hii hapa silikuwa 200 200 sabuni moja.
Na hizi umesema zinatoka Burundi. Vipi kwa sabuni ambazo zinatoka Tanzania, bei ikoje?
Kwa kweli hazipatikani wala sizioni.
Na unafikiri kwa nini hazionekani?
Sijui sasa ndio nashangaa. Mimi naona za Burundi ndio maana nimo nanunua hizi hapa.
Na pengine sasa nini kauli yako kutokana na hali ambayo mnaipitia na uchumi wenu ikizingatiwa Wanangara wengi ni wakulima?
Kweli yani uchumi kabisa. Yani kabisa ni mbovu mbovu sana. Yani hii hali yani izidi kuendelea hivi, sijui sisi wa Tanzania tutaishije.
Kauli yako kwa serikali.
Kabisa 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 kabisa, we cheki hii hali. Mimi ni mkulima lakini hii hali kabisa hairidhishi.
Nikushukuru sana, lakini naongea na bro. Mambo vipi kaka?
Asante. Kwa naitwa Geoffrey Emily.
Unaitwa nani? Unazungumziaje mwenendo wa ununuzi na uuzaji wa bidhaa kwa kipindi hiki?
Bidhaa kwa sasa hivi kwa kweli hatuoni kama ni vizuri kabisa, ni kwa sababu tukiangalia hata maharage wanavyonunua changamoto.
Kwa nini unasema hivyo?
Tukiangalia kama hizi bidhaa tunazozipata kwa sasa hivi, tukipiga hesabu unakuta huwezi kufanikiwa katika maisha.
Mwanzo wakati bidhaa zinapanda tuliambiwa mafuta yamepanda bei, lakini tunaona sasa hivi mafuta kidogo yameshushwa bei. Unadhani baada ya mafuta kushuka bei, bidhaa zimerudi chini au bado zimeendelea pale pale zilipokuwa zimepanda?
Tunachokiona kwa sasa hivi bado mafuta ni changamoto, kwa sababu ukija kuangalia hizi bidhaa bado hazijashuka.
Lakini mafuta yameshuka kidogo.
Tunaanza kuangalia ni sababu ni ipi kutoa ushusha bei,
Mwanzoni alituambia ni mafuta, lakini tunaona yameshuka. Vipi kwenye bidhaa isishuke?
hata kwenye bidhaa isishuke, hatujajua ni sababu ni ipi.
Kauli yako sasa kwa serikali.
Kauli yangu kwa serikali, ninachokiona waangalie jinsi ya kufanya kwenye masuala ya kibiashara. Kwenye masuala ya kibiashara tunachokiona hazijashuka hata pointi yote ile. Huku mafuta yameshuka, lakini huku hatujaona kwenye biashara kama kumeshuka chochote kile.
Tunaona mafuta yanakuwa yana bei elekezi. Ukienda sheli zote unakuta labda kama bei ni 3117, basi sheli zote za Ngara utakuta hivyo. Kwenye hizi bidhaa zingine kuna bei elekezi au kila wafanyabiashara wanauza wanavyotaka?
Labda niseme hili, kwenye biashara chochote kilichopo, na maana bado ile bei yao waliokuwa wameitumia kipindi kile kwenye mafuta ndio imerudi kwa sasa hivi, sasa ndio wanaitumia. Siku labda mafuta yakiendelea kwenye mazingira kama hayo, labda utashusha kwenye masuala ya kibiashara.
Malizana majina yako kaka.
Majina yangu naitwa Geoffrey Emily
Mkazi wa wapi?
Mrugarama hapa ya pande ya Rulenge.
Nikushukuru sana kaka. Njia panda ya Rulenge. Asante sana mtazamaji wa Simamia TV, kipindi cha Tiririka na kifunga kama hivyo kutokea hapa katika soko la Kadunduli, kata ni Mabawe. Jina langu mimi ni Anko G, nyuma ya kamera ni Mwafrika.